Usalama wa viongozi wetu ni kitu muhimu sana. Lakini Mheshimiwa Spika, tunapozungumza usalama wa viongozi wetu, kuna sehemu ambapo wananchi wetu tunawakwaza. Kiongozi wetu anaposafiri au anapita sehemu, utakuta atapita saa 5, lakini magari yanaanza kufungiwa kuanzia saa 12 asubuhi. Mheshimiwa Spika, hili halikubaliki katika teknolojia ya sasa. Hivi ni nani amewahi kufanya utafiti wa madhara yanayotokea? Kwa mfano, mtu alikuwa anaenda mahakamani alafu akafungiwa. Mnajua ni watu wangapi ambao wameshindwa kufika mahakamani? Mimi ninaomba Mheshimiwa Spika, tutumie njia rahisi sana. Kuna mambo mengi. Viongozi wetu wanaenda wakaenda kwa helikopta. Hapa majuzi Mheshimiwa Nape alienda kwa helikopta. Well done. Lakini viongozi wetu sisi tunao uwezo wa kufanya tehama nzuri kabisa, na sasa hivi kwenye mitandao tunao uwezo wa kufikia. Kwa nini hazitolewi taarifa kwamba leo barabara fulani na barabara fulani hazitapitika, ili kama mtu unawahi basi uanze saa 10 uwahi sehemu unayoenda, ili ikiwezekana hata wale ambao wanataka kusafiri wafanye nini, wajiandae. Mheshimiwa Spika, katika uchumi tunaoenda nao, uchumi huu tunaojenga, muda ni kitu muhimu sana. Tusiuchezee muda Mheshimiwa Spika. Hapa majuzi mimi nimeshuhudia tumesimamishwa roundabout hapo, tunakuja bungeni, tumekaa dakika 40, alafu hakuna kiongozi aliyepita, magari yakaruhusiwa. Kweli hii ni haki? Hii sio nchi ya kujenga uchumi ambao ni wa brabra. Tujenge uchumi uliokamilika.